Ishu pia ya Fei Toto Faisal Salum Abdalla ni ishu ambayo pia tunakwenda kuizungumzia. Watu wengi sana wanataka kujua what's really going on. So kama una swali lolote kuhusiana na Simba, make sure unaniuliza hapa kabla sija switch. Of course naona maswali mengi sana ya watu wanauliza kuhusiana na Duke Abuya, Mpanzu. Mpanzu nishaelezea stori yake. Simba wamemsajili Bokeli, DC Motema Pembe, Simba Gang, Simba Gang, Simba wamesajili nani na nani. Kaka we noma sana, hongera sana, shukran sana. Pacome kwenda Simba ni kweli? Nope. Pacome ishaongeza mkataba wa miaka 2 na Yanga. Vipi kuhusu Mpanzu? Mpanzu nishaelezea scenario yake jinsi ilivyo. Ecua ni kweli kaenda Yanga? Yes, it's a done deal. Ecua ni mali halali ya Yanga na muda wote anatarajiwa kutua nchini ili kuweza kujiandaa na pre-season. I can confirm that to you. Muda vipi, ngoma vipi? Of course tunakwenda Yanga, tutazungumza vitu vyote. Zimbwe bado hajasaini mkataba mpya. Zimbwe bado hajaongeza mkataba mpya na klabu ya Simba na kuna interest kweli kweli kwa Zimbwe Junior. Vipi Mabululu shwari kaka, unajua sana, asante sana. Fei vipi kuhusu Fei? Watu wanauliza sana kuhusiana na Faisal Salum Abdalla. Shabalala vipi, amesaini au bado? Shabalala bado. Soa pia watu wanaulizia. Of course maswali ni mengi sana. Kama kuna mtu ameuliza kuhusiana na Ngoma, mtu ameuliza kuhusiana na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ishaondoka Simba. Ni kitendo cha wao tu kumpa thank you, kwa maana kwamba wameachana naye rasmi, na tunajua kilichotokea baina ya Ngoma na Simba. Kwa hiyo Ngoma ameamua kuondoka zake na kuweka mambo sawa. Of course nimeona wanachama na mashabiki wa Simba wanalalamika sana kuhusiana na management yao, viongozi. Mimi niwaambie kitu kimoja guys, unajua Tanzania tumejitengenezea mazingira ambayo sio mazuri sana, kwamba mtu anayezungumza ukweli always huwa anaitwa chawa, anaitwa mnafiki, anaitwa majina ambayo hayapo, lakini mwisho wa siku ni yale yale ambayo mashabiki wanakuja kuyarudia baada ya kuona timu yao inafanya vibaya. Ni guys, nishawaambia pale Simba kunakosekana ubongo, yani brain inakosekana. Simba wanatakiwa kupata management ambayo iko strong. Tangu ameondoka marehemu Hans Poppe, Simba hawako tena aggressive sokoni. Machaguo yote ya kwanza wana approach wachezaji, mwisho wa siku hawawezi kuwasaini kwa sababu kuna mlolongo mkubwa wa kutoa pesa, itabidi apigiwe tajiri, itabidi sijui nani amuulize nani, kuna delaying inatokea. So ukimapproach mchezaji and then timu nyingine ikaja straight ina pesa, ina cash on, and then mchezaji anaondoka. Kwa hiyo unakuwa unakosa machaguo ya kwanza, kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Wamekuwa wanafanya mfululizo hivyo vitu, the likes of Pacome, Stephane Aziz Ki, Kamara. Sasa hivi unaweza ukaona pia kwa Ecua, Igino Kapitango wameingia sasa hivi Orlando Pirates wanataka kumchukua. So ni delay ambayo imekuwa inafanywa na viongozi wa Simba, kitu ambacho sio kizuri sana kwenye usajili. Kama kweli unahitaji kujenga timu ambayo itakuwa competitive enough, then unatakiwa kukamilisha usajili wa machaguo yako ya kwanza ya kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kinawasumbua sana viongozi wa Simba, watatakiwa kudili nacho vizuri. Mashabiki wanachojaribu kulalamika kuhusiana na management yao wako sahihi, kwa sababu ni msimu wa 4 mfululizo na watu wamebaki wale wale. Yaani leo utasikia Usukani uko try again, kesho kutwa utasikia Usukani uko Mangungu, kesho kutwa utasikia sijui Mo karudi. Yaani ni cycle ile ile. Watu ambao wamefeli kwa muda mrefu ndo wanaobadilishana vyeo. Kila mwisho wa msimu wana rotate, wana rotate, huyu anarudi hapa na ni vitu ambavyo tunazungumza vya kweli, lakini baadhi ya mashabiki hawataki kusikia. So kama una compete na timu ambazo zina quality, una compete na timu ambazo zina uchungu wa kushinda, then unahitaji kuwa na viongozi ambao wako aggressive kama ilivyokuwa kwa marehemu Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa akiona mchezaji anakwenda front, anamwambia na kusajili, au anasikia Yanga wanakaribia kuclose deal la mchezaji, anaingilia kati, anamvua mchezaji. Ndivyo soko linavyokuwa, lazima uwe aggressive kweli kweli. Wachezaji wanaibwa mpaka airport. Mimi nakumbuka Willian alikuwa anaelekea Spurs, Chelsea wamefanyia umafia, wamemchukua airport. Hey, wamemsign ni kwa sababu kuna huo umafia. Au John Mikel Obi anatokea Lyn FC ya kule Norway anaelekea Manchester United, aisha sign kabisa. Chelsea wakamuiba wakampoteza, aonekani zaidi ya wiki 2. Chelsea wakamsign, United wakarudishiwa pesa yao, and then maisha yakaendelea. Usajili ni vita, lazima uwe na viongozi ambao wako tunasemaje aggressive kweli kweli. So ni vitu ambavyo vimekuwa vinawakwamisha sana Simba. I don't know vitaisha lini, lakini naona mashabiki wamekuja juu zaidi. So guys, tu switch sasa tuende Jangwani. Jangwani kumenoga kweli kweli, na Yanga tayari wamekamilisha sajili mbalimbali. Tunajua Wazanzibari wawili akiwemo Casemiro wamemsign kwa maana ya kiungo namba 6, lakini Abduhimil yule center back ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa Azam na akapelekwa Mlandege kwa mkopo. Yanga wamemsign mama Mohamed Doumbia. It's a done deal na tayari yuko nchini anaendelea na mazoezi. Lakini pia tunajua Celestine Ecua ni done deal kwa maana ni mchezaji halali wa Yanga kuelekea msimu ujao. Lakini pia kuna dili ambalo wako wanalifukuzia. Hivi punde nitakuja kuambia kuna kiungo mmoja Mkameruni ambaye soon nitakuja kuambia ni nini ambacho kinaendelea. He is a number 10, bado ni mdogo sana, tunazungumza miaka 23. Ni type ya Stephane Aziz Ki kwa maana ya creativity, ni forward thinker. Ukitazama passing ability yake, kila kitu kiko superb kweli kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya jina ambalo Yanga wanalifanyia kazi muda huu, na naweza nikaconfirm kwenu kwamba muda wote kuanzia sasa Yanga watatuma ofa kwenda Azam kwa ajili ya kumnasa Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto. Ndio imekuwa habari ya mjini. Yanga wanakwenda kupush kuzungumza na Azam ili kuweza kumnasa Fei Toto. Makubaliano kati ya Fei na Yanga hayana wasiwasi wowote kwa maana ya sign on fee, mshahara na kila kitu. Kilichobaki ni Yanga kupeleka ofa rasmi kwenda Azam ili kuweza kumnasa Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunasubiri muda tu tuweze kuona exactly ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini Yanga wanamuona Fei kama mbadala sahihi wa mtu kama Clatous Chota Chama ambaye ameondoka klabuni humo. Chama amejiunga na Azam na inawezekana kwa ya kujiandaa pengine kumpoteza Fei Toto kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitajika, na anytime offer ikienda nitawajuza. Cha msingi ni kuendelea kubaki na mimi kwenye page yangu kwenye page yangu, au sio? Inakuwa poa sana. Lakini taarifa nyingine ambayo Pacome ashasaini mkataba, Maxi Mpia Nzengeli ashasaini mkataba, na mchezaji gani mwingine ambaye mngetaka kujua? Musonda ameondoka, Ikangalombo pia ameachwa. As I said kwamba Chama naye ameondoka, amekwenda Azam. Ni nani mwingine ambaye mngetaka kujua? Okay, huyu amenikumbusha kuhusiana na Clement Mzize. Kwa taarifa ambazo nilizipata ni kwamba viongozi wa Yanga wanapushi sana kumbakisha kijana Clement Mzize, ingawa kuna ofa kubwa sana kutoka Libya, lakini pia Zamalek nao wanapush sana sana. Al Ittihad kutoka Libya ni timu ambayo imewekwa pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba wana mpata Clement Mzize, lakini option ya kwanza ya Azam ni kumbakisha Mzize kwa sababu bado ana mkataba wa miaka 2 na klabu ya Yanga, na Yanga wanamuona kama mchezaji muhimu kwenye project yao ya msimu ujao. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi, nitaendelea kuwajuza moja kwa moja. Huyu ameuliza kuhusiana na Dickson Job, it's a deal done. Job ameongeza mkataba na Yanga. Yupo tayari kwa ajili ya kubaki Yanga. Fei nishazungumza issue zake.
Huyu anauliza kuhusu Yao Yao. Kwa Sotola Yao alipata injury. Kwa Sotola Yao alipata injury ya muda mrefu kidogo. Anatarajiwa kurejea uwanjani mwezi wa 12. Mwezi wa 12. So ana miezi yake kama 5 hivi au 4 na kitu kuweza kurecover, lakini Yanga.